Tu akilala akiamka anaweza akafikiria leo niguse huku, yani wanakuwa kama ni watu fulani ambao wana mambo na juzi kati ametoka Baba Levo hivi akatoa kauli fulani kuhusu nyinyi comedian. Sijui umekutana nayo hiyo kauli.
Ya, nimekutana nayo na watu wengi walinitagi kwa sababu ya issue ile ya kusema mimi na mahusiano na Zuchu, ndio akatumia ile nanili kwa maana sijui wasanii wanatumia kiki, macomedian wanatumia kiki, wanataka waende na upepo, sijui wa trending, sijui na nini. Kwa hiyo mi kwanza kitu nachotaka tu nimwambie Baba Levo, hii ni mara tatu sijui naongea interview ya tatu nazungumzia. Naambia kwamba yani yeye hanijui mimi kiundani na amjui Zuchu kiundani. Kwa hiyo yani asiongee kitu ambacho hakijui kwanza. Kwa hiyo kama ni chawa anatumwa, sema sio mbaya, ni kazi yake kwa sababu yeye ni chawa anatumwa hivi. Sawa tu.
Kuhusu Zuchu hapo. Kama ni sehemu nilikuwa naelekea huko, lakini bahati nzuri ni wewe sasa umenipeleka direct. Zimewahi kuwepo hizo taarifa na sometimes zinatoka kwako mwenyewe direct kwamba umewahi kuwa na mahusiano na Zuchu. So far hii ni unaitengeneza tu au ni kweli ni kitu kilitosha?
Hii ni kitu yani kuna siku moja itabidi niwachukue watu wa interview tuwapeleke mazingira ya home, alafu wajaribu kulizungumzia hili swala imekaje kaje, au watu waende mpaka kumhoji mama mkwe, alafu waone imekuwaje kwaje, itoke hiyo historia yangu yani watu wenyewe, kwa sababu watu nadhani si hawajui, sijui, unajua watu kuna namna fulani huwa wanachukulia, wakimuona mtu yuko sehemu fulani hawajui nyuma alikuwa nani.
Yeah.
Kwa hiyo wakimuona Zuchu yuko sehemu fulani hawajui nyuma alikuwa nani. Kitu wanachokiangalia, wanamwangalia huyu Klamu, wanamwangalia na yule Zuchu. Hata huyu Klamu hakuwahi kuwa Klamu, alikuwa ni tu ni Ridhiwani, kijana tu wa mtaani, akaja akabadilika mpaka kuwa Klamu. Huyu alikuwa ni Zuhura mpaka akaja kuwa Zuchu. So kwa kipindi hicho chote kuna maisha ambayo aliishi, kuna watu ambao alikutana nao, kuna mahusiano ambayo alikuwa nayo. Hicho ndio kitu ambacho watu wanashindwa kukijua, na ndio maana inakuwa gumu sana, baadhi ya watu wanahisi kama ni kiki. Mimi siwezi kufanya kiki ya Zuhura. Mimi namjua kinagobaga, nifanye kiki ya nini mpaka sasa?
Wewe umewahi kupoa pale.
Yaani najiuliza kwa nini, yani mpaka kuna muda nashangaa sasa watu yani kinachofanya wanakuwa wanahisi kama ni attention fulani au nini ni nini yani labda.
Mnawasiliana, yani Zuhura kuna zile chati mfanyaje, mnachekiana?
Sio hivyo, sio hivyo. Si marafiki sisi na wala si maadui, kwa hiyo hatuna mawasiliano ya kihivyo, lakini ya salamu nini iko fresh yani.
Ila zile status ame update status mnaonana na nini, mnachekiana.
Yeah.
So far kuna namna ambavyo labda amewahi kureact akisikia wewe kwa sababu sasa hivi ana maisha yake, ana mambo yake, unajua zile. Amewahi kukucheki labda kukwambia bana, hichi unachokiweka public ukasema tukifanye kipindi hiko sasa hivi kidogo inanichafua. Amewahi kufanya kitu cha namna hiyo?
Yeah, alinifuata akanambia, na ndo kesho yake akamtuma nadhani Baba Levo akapost hiyo post ambayo unaizungumzia. Kwa hiyo iko hivyo.
Baada ya yeye kuwa amekufuata na vitu vya namna hiyo, kuna namna ambavyo wewe umeona labda kwamba naweza nikastop kulizungumzia hili swala au hujashtuka nayo hiyo?
Mimi kwa sababu kuna muda nilitaka mpaka tunanilii tuende kwa watu nini tuulize mazingira yetu yale nini, baadhi ya watu ambao wanajua mahusiano, lakini nikaona okay, ngoja tu niliache kwa sababu isiwe watu wakahisi kama vile namtafutia kiki, yeye mwenyewe akaona nataka sasa nipae kupitia yeye, nikaona okay, niachane tu na haya mambo. Kwa hiyo nimelipunguza, nimeliweka tu kando, wanaojua wamejua, wameelewa ukweli halisi. Kwa hiyo mwenyewe anamwambia imekuwa imekuwa, acha kuzungumzia, imekuwa kama unanichafua na nini. Ndio.
Wasanii wengi wanaofanya sanaa, haijalishi muziki, comedy na vitu vya namna hiyo, ukipiga nao story wengi wanalaumu sana kwamba ukiona mtu ana delay anakwambia ah, bana mimi nakwama kwa sababu management. Lakini wewe tunaona vitu vinaenda. So far kuna watu ambao wapo nyuma yako, ikiwa namaanisha management, labda watu ambao wanakutafutia kuunga na nini.
Mi sina management. Management nilikuwa nayo mimi ni management ambayo na control tu mwenyewe. Ni watu yani unajua zile kama Mondi tu management yake. Ndio yeye ndo ameandika na manager mimi. Kwa hiyo ndo management yangu mimi, sio manager yule wa yeye kunipa hela mimi kafanya Hichi kafanya hichi ambapo anaweza kunipublisha mimi. Mimi ndo nawapa hela mameneja, wanaenda kufanya mambo mengine yanaendelea.
Kwa umeajiri mameneja kwamba bana, wewe nataka uhusike na hichi, nitafutie hichi, watu wanafanya vizuri.
Yeah. Yeah, kabisa.
Kuna kitu ambacho nimekuwa nikikiuliza sana kwa ma comedian wengi, lakini sidhani kama nimeweza kupewa jibu ambalo nimeridhishwa nalo. Kila mmoja anakuwa na jibu, afu kama sipati majibu yale yanayoniridhisha. Hivi comedian nyinyi kibongobongo mnapata vipi pesa ukiachilia hizo view time za YouTube, labda unapo upload hizo? Njia nyingine ambayo unaitumia kupiga mitonyo comedian wa kibongobongo ni njia zipi?
TikTok unapata pesa. Achana na TikTok, labda utasema pesa yake ni kipengele. Ambassador unapata pesa. Vitangazo hivi vinavyokuja, madili ya matangazo haya. Ni hivyo, lakini njia kubwa na ya uhakika ya comedian kupata pesa ni YouTube. Basi. Ni ya uhakika ambayo kila mwezi utapewa pesa yako ni YouTube. Yeah.
Ulivyokuwa unaanza, yani ulivyoingia katika hii tasnia ndio unaanza, dream yako kubwa ilikuwa ni ianze fame au ianze pesa?
Mimi sio tu nilipokuwa naanza mpaka sasa, mimi target zangu sana ni jina liende sana. Kutengeneza jina sana, ndio kitu ambacho ninacho target. Mimi sipo kwa ajili ya kutaka, yani kutaka kupata pesa kwenye hii tasnia. Nipo kwa ajili ya kuja kutengeneza historia. Sasa katika harakati za kutengeneza hiyo historia, lazima tupate pesa. Kwa sababu utafanya kazi nzuri zitapendwa, utapata na pesa. Pesa unazizalisha tena, unazirudisha tena kwa ajili ya kutaka kutengeneza nini? Hiyo historia, historia ambayo ya kazi nzuri itakuletea pesa. Kwa lengo kubwa ni kuja kutengeneza historia katika hii game. Historia, tutaacha historia yenye kuwapendeza watu, wakisikia, wakitazama, wakija kuisimulia, itakuwa inavutia. Sasa wakati tunatengeneza historia, pesa tunajikuta tu zinakuja zenyewe.
Unapokuwa unafanya uigizaji, kuna baadhi ya watu ambao huwa wanaelewa kwamba huyu anaigiza, lakini nje ya maisha ya kuigiza anaweza kawa normal na kawa anaishi kawaida kama watu wengine wanavyoishi. Ila kuna wale watu ambao huwa wanachukulia vitu kwamba huyu yuko hivi hivi. Sasa umewahi kukutana na hiyo situation, labda umeenda sehemu afu ukaona ni mtu anakuchukulia tu ni mwigizaji, yani anaichukua ile sura anayoiona katika hayo ma platform jinsi unavyoigiza, afu anakutreat hivyo hivyo?
Yeah, wapo watu wa hivyo, wapo watu wa hivyo. Wanakuchukulia namna hiyo.
Nimewahi kufanya interview na comedian mmoja, sito mention hapa by the way, lakini aliniambia kwamba miongoni mwa changamoto anayoipata ni anapotaka kuingia katika mahusiano. Yaani anaweza akakutana na mtoto mkali hapo akataka ajiwashe data kwamba nimemuelewa huyu mtoto, lakini anapomwendea yule demu anachukulia tu huyu makuzi tu, yani anamchukulia kama anakuja kuniactia, anakuja tu kufanya uigizaji wake kwangu, analeta comedian. Kwako wewe hiyo huwa inakaaje?
Yeah, mi sio hivyo, kiukweli mi sio hivyo, sababu mi ni mtu serious sana nje ya comedy, sio mtu wa machachari, ni mtu serious nje ya comedy. Kwa hiyo hata napomfuata mtu siwezi, hata akinitazama mwenyewe naweza tu kuona mtu sawa, kule anaweza akawa ni mtu mwingine na huku ni mwingine. Kwa hiyo kuna namna wanachukulia na hainipi umuhimu
DM imenona eh?
sana
Makopa kopa yale dada zetu wanakuja.
sana sana.
Tunaishi nao vipi chief?
Tunaangalia, tunaangalia
Ni vitu gani unazingatia sana ili kumpa tension mtoto wa kike? So far kama DM zinakuwa ni nyingi, yani awe na utofauti gani na wengine ili uweze kumpa hiyo tension na kumzingatia?
Awe na tofauti gani na wengine. Mi sidhani, unajua muda mwingine mapenzi haya unaweza ukasema nataka mwanamke wa design fulani, nataka awe hivi hivi, ndo nakuwa nampenda au hivi hivi, lakini ukajikuta unampenda mwanamke tofauti na vigezo ulivyosema, kwa sababu moyo hauna macho, yani unaweza tu kujikuta tunapenda. Kwa hiyo sitaki kuweka vigezo au kusema awe hivi ndo hivi, no, yani mimi kama amenivutia tu moyo, yani ameingia tu najikuta napenda napenda tu.
Alright. Hivi